Mambo ni aje, mambo ni gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Romy Jons, lakini vile vile na AUNTEZEKIEL.
Okay.
Naona Romy Jons bwana anampenda sana AUNTEZEKIEL.
Yeah, ni mshikaji fulani ambaye huwa tunasema kwamba Romy Jons ni mwamba fulani ambaye ana ushikaji, yani ana ushikaji na kila mtu ambaye anamfahamu. So unajua msemo wa Uncle Shamte, mkishajuana mmejuana tu, mkishafahamiana na mtu mmefahamiana tu, labda mmoja awe chizi au aondoke. Kwa hiyo huyu hapa ni mwamba fulani ambaye yuko poa sana, watu wengi namuonaga yupo kina AUNTEZEKIEL, yupo kina Kajala, yupo yaani watu ambao anawafahamu, huwa sionagi kama kuna bifu kina Maspetu wa nani. Yuko poa sana Romy Jons, ni mwamba fulani ambaye mimi namuelewa maisha yake. Napenda lifestyle la mtu, yaani mtu unakuwa ni star lakini pia hauonyeshi tofauti na watu wengine, uko peace na watu. Utaona yuko kina Petimani wa kuacha anataniana nao. Unaona labda sema tu kwa Harmonize ndo aga simuoni, huenda kwa sababu kwa kawaida yake yule jamaa anavyopenda kuongea ongea, angekuwa ameshaenda comment kule zamani sana. Sema labda nani boss alimwambia I say wewe una tabia ku comment comment kila sehemu mwanangu. Wewe mwanangu una tabia, alafu mwanangu tabia yako una comment comment kila sehemu. Sasa nije nione comment yako kwa Harmonize. Mkataba unaishia hapo hapo. Kwa hiyo jamaa naye alivunga kwa sababu yeye mshikaji kila kona muona nini, sema nini kwa kina Petit wameachana na Esma lakini bado yeye ushikaji upo kama kawaida. Kwa hiyo hapa hata Harmonize huenda angekuwa na comment, ametoa ngoma mpya sema kwa tunapiga wapi show ndugu yangu. Angekuwa na comment, lakini hapa unaona sasa Mondi ndo alipiga hata beat akamwambia ise hizo comment hizo.
Usikia
RJ nani salam.
anamwambia nimesikia hujajaza bwana USA.
Vipi huko kwani au tuende kwa mganga? Kwa hiyo najikuta wakina Salamu SK wangekuwa na mind sana.
Sasa Romy Jons bwana ameposti hapa picha akiwa yeye pamoja na AUNTEZEKIEL zamani sana.
Okay?
Yaani zamani sana. Alafu akaja akaandika kwamba mpenzi halali wa AUNTEZEKIEL ajitokeza. Yaani jamaa yake.
Mpenzi lalo wa Ezekiel ajitokeze. Alikuwa manga ya mambele.
Anasema ni baada ya kuishi kwa muda mrefu sana nchini Afrika ya Kusini.
Alikuwa kwa imebidi ajitokeze. Mpenzi halali. Sio wakina Kusa, si wakina Mose Iyobo.
Moziobo.
Kwa hiyo ni mpenzi halali kajitokeza. Na alafu unajua hawa watu hawa bana, unakuta washatoka, washatembea. Yaani hawa inawezekana ndugu yangu, unakuta hata Romy Jons ashatoka na AUNTEZEKIEL katika harakati kitambo huko. Kabla, kwa sababu kama AUNTEZEKIEL unasikia kwamba ashatembea na Mondi nini, akaja mara Moze. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hata ukuta hata kina Romy pia na yenyewe kitambo sana, kwa sababu Romy Jons kuna TBT moja shawahi kupost akasema kama hivi jamani, kipindi kile mademu kama mnadatiaga nini kwangu mpaka mnapigana, yani nilivyo hivi, yani kwa sina hata moto. Mbona sasa siwaoni? Oh, unakuta washatoka hata zamani sana. Inawezekana ama star ndugu yangu hawana dogo.
AUNTEZEKIEL akaja akasema, da, hivi ulikuwa wapi siku zote ukaniacha huku?
Alikuwa South Africa, alikuwa Afrika ya Kusini.
AUNTEZEKIEL bwana, huyu anasema kwamba kisulisuli kilimbeba naona. Sasa kwamba AUNTEZEKIEL afu kumbe AUNTEZEKIEL kweli wewe ni mdogo. Na kwamba ni maneno tu ya watu. Namuona Romy Jons hapo alikuwa ni mkubwa, wewe ni mdogo kabisa. Umegasa kwamba AUNTEZEKIEL, hebu tuthibitishie huyo mpenzi halali aliyejitokeza baada ya kukaa muda mrefu kwa Madiba ni wako kweli?
RJ the DJ. Matibiti tu anakumbushia tu matukio ya zamani, si unajua.
Huyu hapa anasema kwamba eti ukiangalia hapo nanili huyu Romy Jons na AUNTEZEKIEL kwenye hiyo picha. Eti Romy Jons anaonekana ni mkubwa kuliko AUNTEZEKIEL.
Yeah, kwani Romy ni mdogo kwa AUNTEZEKIEL? Kwa miaka ile anayoitajaga sasa 30 na ngapi, 32 sasa. Romy manake si ni mkubwa.
Anasema 36.
36.
Miaka ya
Alipunguza lakini juzi kati sema na miaka 28. Ai.
38 si uongo.
Alafu
Alisahau kwa kina Juma Lokole alisemaga na miaka 36. Sasa jamani, mimi nimesema nina miaka 36.
kwa
Mnataka niseme 38, na miaka 38 basi.
okay. Kwa 36 Romy inawezekana Mondi kama 32 na ni mdogo.
Kwa maana yake 34.
Kwa hiyo hapo 34 labda hata 35 inawezekana. Okay.
AUNTEZEKIEL kwa kakora hata daboni mdogo.
Diamond ni mdogo sasa, Diamond si kijana mdogo huyo, bado mdogo sana. Mondi bado mdogo yani. Yaani bado sana.
Ana hela tu.
Ni hela tu jamaa afu.
So unajua hela zinasababisha mtu unakuwa na heshima fulani, lakini Diamond bado miaka 30. Yaani miaka 30, yani kwa utajiri alionao jamaa ana hela nyingi sana, yani kawai kupata pesa kwa sababu walio wengi unasikia wanaanza kupata pesa
Kama mimi hapa hivi wangu na miaka sijui naelekea 40.
lakini pesa changamoto. Kwa hiyo yani ni mwamba fulani ambao kapata pesa hata kama Fei Diamond ana miaka 35 kwa pesa alizonazo hizo pesa japokuwa tujui ana utajiri kiasi gani, lakini mpaka kwa Bisha Forbes maana yake ana pesa nyingi sana, ana utajiri wa kutosha. Kwamba anaambiwa bilioni 11 na anafoka bilioni 11 mimi. Kwa hiyo anazo nyingi zaidi. Kijana anajitahidi sana. Ni kijana wa Tanzania ambaye anajitahidi sana. Miaka michache, miaka midogo sana ile, lakini pesa iko vizuri. Tushazoea Ulaya huko ndo tunaonaga mtu ana miaka 25, 18 lakini ana pesa nyingi za kutosha. Lakini Mondi anajitahidi sana kijana, amepambana na ameweza kusimama.
Wolper akaja akacheka kweli kweli. Huyu hapa akaja akasema, Wolper hapo Paula Kajala na Rayvanny aliyefufuka kufukua makaburi. Faima dada anajua kujipendekeza na kupa PhD. Anasema kwamba nakupa PhD ya kujipendekeza. Anasema kazi kuzalilishwa kote kweli. Anasema lakini leo unaamua kurudi kwa Rayvanny. Faima aliyekuwa wa kwanza leo amekuwa mwizi kweli. Wanawake mnajizalilisha sana na kutupa vichwa wanaume. Faima una shobo 100%. Jinsi gani unajishushia hadhi yako? Kweli huna soko, kweli huna jipya. Zile interview zote nilijua wazi unawaza kwamba nilijua wazi kabisa kwamba unawaza tango la Rayvanny ndiye aliyekutoa, ndiye aliyekuokota. Anasema huna jipya wala huna uwezo wa kupata mwanaume zaidi ya Rayvanny. Lazima ukubali kudhalilishwa ili usife na njaa. Sasa huyu hii maada
Kaichomeka tu hapo katikati.
ameanza Wolper, yani hapo ni Paula na Rayvanny aliyefufuka na kufufua makaburi. Faima dada anajua kujipendekeza na kupa PhD. Manake amepachika mada katikati yetu.
Yani katikati, yani yeye ana kitu moyoni, anashinda kiweke wapi. Kwa hiyo ameona hapa hapo Wolper sikia. Kwa hiyo ameamua kuweka hicho kitu. Lakini ni maumivu tu ambayo
Huyu hapa akaja akasema, sasa wewe unamwandikia nani hapa? Si ungepiga simu.
Tunamwandikia nani? Apige simu ya mezani.
Huyu sasa kwamba sijapata kuona mwanamke mbea kama we dada. He? Kwanza kwamba huu ni waraka unaenda kwa Yakobo au kwa Waefeso?